Tumerejea katika kipindi cha Kahawa au Chai sehemu ya pili, yaani meza majadiliano. Kama kawaida, huwa tunakuwa na mada mbalimbali ambazo tunajadili na kuweza kupata ufahamu mbalimbali kuhusiana na mambo ya kijamii, mambo ya kiroho kadhalika na mambo mengine mengi tu ambayo yanatuhusu katika jamii. Na leo katika mada yetu tutazungumzia viti maalum kwenye bunge na kwenye baraza la wawakilishi kadhalika wa madiwani. Je, vifutwe? Hiyo ndio mada yetu ya siku ya leo, kwamba viti maalum kwenye bunge, baraza la wawakilishi na madiwani, je, vifutwe? Hiyo ndio mada yetu ya siku ya leo. Mimi naitwa January Nchimbi, lakini wageni wangu hapa studio siku ya leo ni pamoja na Dr. Ananilea Nkya akiwa na mwenzake Janet Mawiza kutoka mtandao wa wanawake katiba, uchaguzi na uongozi. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana, asante.
Leo nimefurahi kuwa nanyi asubuhi hii katika studio zetu, hasa kuhusiana na mada hii. Hii mada nilikuwa nasikia sikia kwamba tayari watu wanaguswa kivingine vingine, wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi, wengine wanasema vifutwe, wengine wanasema visifutwe. Dr. Nkya na Janet Mawiza hapo, hebu kwanza kabla tujaenda huko tuelezeni tu kwa kifupi tu ni kwa nini viti maalum vilianzishwa au historia yake kwa kifupi tu kabla tujaanza kuingia hasa ndani kwenye mada.
Asante. Kwanza nashukuru kwa kushiriki kwenye kipindi hiki, sijawahi kuhudhuria. Leo nimefurahi kuwa ni mmoja wa kipindi hiki cha kahawa au chai.
Au chai.
Tuseme historia ya viti maalum, harakati zake zilianza mwaka 1975 baada ya ule mkutano wa dunia kule Mexico, ambako wanawake walidai kuingia kwenye au kushiriki kwenye nafasi za kutoa maamuzi. Na hiyo iliweza kufanyika kule, lakini kwa hapa Tanzania tumeweza kuingia kwenye mchakato huu wa viti maalum kwenye miaka ya 80, ambapo sasa ikaanza na wenyewe hapa kuanza kuangalia namna ambavyo viti hivi vinaweza kuingia kwenye mabunge, lakini pia kwenye mabaraza yale ya madiwani, ambapo wakati huo tulikuwa na chama kimoja. Na taratibu zake ikawa kwamba sasa uchaguzi unafanyika, unaisha, wanachaguliwa wale wanapigiwa kura na wananchi, wabunge wanachaguliwa. Baada ya hapo sasa kamati ya chama kuu ndio inayokaa sasa kuanza kuteua wanawake ambao wanaenda kuwa wabunge wa viti maalum. Kwa kweli hili kama wanaharakati wa wakati huo lilionekana kwamba haliko sawasawa, kwa sababu tamaa ni kuona wanawake wakiingia bungeni kwa uwakilishi wa wanawake na wanawake wakiwachagua wao wenyewe. Kwa hiyo kama wanaharakati hii tukasema hapana, tunahitaji kuona kwamba wanawake wanaoingia bungeni wanachaguliwa na wanawake wenzao. Hili lilipokelewa vizuri sana na wenzetu wa UWT. UWT wakalifanyia kazi na ni kweli uchaguzi ukaanza kuanzia huko kwenye wilaya, baadaye ukaja mikoani, wakachaguliwa. Baada ya kuchaguliwa wakaingia, nafikiri walikuwa wanaingia watano watano. Lakini baada ya hapo sasa ikaonekana kwamba kwa mkoa, uwakilishi wa kimkoa.
Watano watano kwa uwakilishi kwa mkoa.
Lakini ikaonekana kwamba kule mkoani sasa wanavyokuja wale wanaoteua sasa wanaanza katika wale watano, labda wametoka watano huku, wametoka watano huku, wametoka watano huku, unaona. Na kule alikuwa anakuja kutokana na uwezo, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka hiyo namba 5. Lakini unaweza kukuta katika uteuzi anachukuliwa mtu ambaye ameshika namba 3, anachukua mtu aliyeshika namba 4. Unaona? Ni kitu ambacho hakikuleta faraja, kwa sababu anayechukua namba 1 ndio mwenye uwezo kuliko huyu mwenye namba 2. Lakini tuliona kwa kuwa ni wanawake wameshachukuliwa, tukasema acha waende wakafanye kazi. Lakini tulitamani pia wakati wanaenda baada ya ile miaka 5 warudi huku majimboni waje Wapiganie, kwa sababu kama uzoefu tayari wameshapata ile kuona kwamba wanawake hawawezi, wanawake na nini, walishaonekana kwamba wanaweza kuingia, lakini haikuwa hivyo, viti vikawa tena vinahodhiwa na baadhi ya wale wanaoingia kule. Kwa hiyo hii kidogo ikawa changamoto, lakini tukaendelea kama historia tena kwa ilivyoanza vyama vingi, unaona wale waheshimiwa sasa wakawa wanateuliwa kutokana na mbunge aliyeshinda, basi anaenda na mmojawapo wa wanawake ambayo wamemteua wao katika chama. Sasa hapo mwanamke huyu hapigiwi kura na wanawake wenzake tena, hapigiwi kura na wananchi, mradi tu mbunge ameshachaguliwa wa chama fulani, basi atachukuliwa mwanamke wa chama fulani ambaye wa chama kimemteua. Ndio alikuwa anaingia huko bungeni. Na ndio kama ninavyosema hivyo, kumeingia huko basi wamekuwa hawana uwajibikaji tena kwa jamii, kwa sababu wananchi hawakuwachagua. Kwa hiyo wao hawarudi tena kwa wananchi kwenda kuongea chochote, hawaongei tena na wananchi na wala hawabebi zile ajenda za wananchi, kwa sababu hawana mikutano wao na wananchi.
Wao wanastahili kubeba ajenda za wananchi au za wanawake, maana wanakwenda kuwakilisha wanawake.
Wanawake ni wananchi. Yeah. Wanapokuja mwanamke, tunapoongelea mwanamke ni kipaumbele katika kubeba masuala ya wanawake, ataenda ongelee hospitali. Hospitali haimbebi mwanamke peke yake, itawabeba wanawake na wanaume. Tutasema mazingira bora ya ufikiaji wa hospitali, atataka naye aongelee barabara, aseme ni namna gani barabara zina changamoto kwa mwanamke mjamzito au mwanafunzi anayetaka kwenda shuleni. Pale hambebi mwanamke peke yake, atawabeba na wanaume. Yeah.
Dr. Nkya, una nyongeza hapo, hasa ukigusia lengo hasa la kuanzishwa kwa viti maalum lilikuwa ni nini na sasa hivi hali inakuwaje tena?
Labda niseme pia kwa wakati huo ni kwa nini viti maalum vikawekwa kama sehemu, kama ndio nafasi ya kuwezesha wanawake waweze kuingia kwenye vyombo vya maamuzi kuanzia nafasi za udiwani hata huko chini kwenye serikali za mitaa, kwenye kitongoji, kwenye kijiji au mitaa kwa mijini. Viti hivyo maalum pia vipo. Na kwa nini sasa maamuzi yalifanyika katika miaka hiyo ya 80? Ni kwamba nyakati zile, kama utaangalia hata historia ya mapambano hapa Tanzania ya uhuru, wanawake walishiriki. Lakini zama hizo ukiangalia zama za wakati tunapigania uhuru, idadi ya wanawake na hata wanaume ambao walikuwa wameingia kusoma, yani kupata elimu, walikuwa ni wachache. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kwa sababu sehemu za maamuzi zinahitaji pia watu waliosoma, walitumia hicho kigezo labda kwamba wanawake hawajasoma wengi, kwa sababu ukiangalia katika jamii zetu zimekuwa na kitu kinaitwa mfumo dume, kwamba watoto wa kiume na wanaume walikuwa wanapewa nafasi hata kwenye elimu. Hata leo kidogo imepungua sana, kwamba wote wanapata elimu ya msingi na nini, lakini ukiangalia hapo nyuma wanaume ndio, watoto wa kiume ndio walikuwa wanapata nafasi ya shule. Kwa hiyo kulikuwa na hilo kwamba mfumo dume ulikuwa unabagua wanawake katika kupata fursa mbalimbali, ziwe ni za elimu, ziwe ni za kutoa maamuzi. Na kutoa maamuzi ndio ilikuwa ngumu sana, kwa sababu ilikuwa inaonekana ni wanaume au watoto wa kiume na wanaume ndio wenye wana haki hiyo ya kukaa kwenye vyombo vya maamuzi na kutoa maamuzi yanayohusu jamii. Hata kwenye familia ni wanaume watatoa maamuzi hivyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa na sababu moja ya kuweka hivyo viti maalum kwamba wawekee wawe. Kwa hiyo wakati huo pia, kwa hiyo ilikuwa hata vyama haviteui watu ambao ni wanawake wengi wakagombee sawa na wanaume kwenye majimbo. Ndio sababu akasema wawepo tu uwakilishi, lakini wapewe viti maalum kwamba hawahitaji kwenda huko majimboni kwenda kupigania washinde kama wanaume, si ndio? Na alafu pia nyakati hizo ukiangalia miaka hiyo ya 80 ya 70 ilikuwa ile elimu ya haki za watu, haki za wanawake, haki za wasichana katika kutoa maamuzi, katika kushiriki katika kutoa maamuzi kwenye vyombo vya nchi, vyombo vya kitaifa, vyombo vya halmashauri, vyombo vya kijiji, vyombo vya vitongoji, ilikuwa hiyo mwamko huo ulikuwa upo. Ni tofauti na sasa. Sasa hivi kwa mfano tukisema swala la elimu, wanawake na wanaume wanapata elimu mpaka vyuo vikuu. Tuna wanawake wengi, maelfu kwa maelfu Ambao wana elimu ya kuweza kuwa viongozi kama walivyo wanaume.
Sasa
Wanaweza kuwa viongozi katika ngazi ya kitongoji wengi tu. Hata tukiamua leo kwamba tunataka katika vijiji vyote kuwepo na watu waliomaliza degree, wanawake na wanaume kuwa wenye viti vya vijiji, watakuwepo, kwa sababu wako wengi mitaani, wapo na hawana hata shughuli, wapo, wanaweza kuwa viongozi wa vijiji, wanaweza kuwa madiwani, wanawake na wanaume.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni zama hizo, kwamba kwa sababu zama zile zilikuwa elimu ni ndogo, uelewa, mfumo dume ulikuwa mkubwa wa ule kwamba watu wanafikiria wanaume tu ndio wanafaa, na ambacho ilikuwa ni kinyume kabisa na nembo yetu ya taifa. Ukiangalia ile nembo yetu ya taifa ilichorwa zamani, huyo aliochora alikuwa tena mwanamume, na mwanamume aliyekuwa na maono alisema taifa linabebwa na watu wawili, kama ilivyo dunia ina watu wawili tu, mwanamume na mwanamke. Lakini kwenye kiutendaji sasa, na hasa kwenye mambo haya ya uongozi, wanaona mwanamke aondolewe. Sasa ndio hivyo tuliona kwamba hicho akiendana na maono ya taifa tunayojua na hata uumbaji wa Mungu kwamba dunia ina mwanamke na mwanamume, kwamba wote wakishirikiana ndo dunia inaenda, ndo familia inaenda, ndo taifa linaenda. Kwa hiyo hiyo ndo tulisema hivyo. Kwa hiyo kwa leo lakini hali imebadilika kabisa.
Sasa hivi naona kuna mabadiliko makubwa. Sasa kwa kuwa tunazungumzia mada hii ya viti maalum kwenye bunge, baraza la wawakilishi na madiwani, labda tubaki zaidi kwenye pointi hiyo.
Ndio. Ndio.
Na katika pointi hiyo mnaona sasa kwamba baada ya kuchunguza ndani ya vyama, maana haya mambo yanafanyika ndani ya vyama ya kuchagua wanawake na nini kuweza kuwa kwenye nafasi hizo za viti maalum.
Ndio.
Sasa hivi tuna vyama kama 19 vya siasa, na shughuli hiyo inategemea inafanyika zaidi ndani ya vyama.
Ndio. Ndio.
Na katika kuchunguza vyama vyote hakuna pengine nafasi njema au mnasema kwamba inaweza ikawa kuna demokrasia nzuri na itaweza kusababisha labda kwa mfumo wa chama husika kikawapa nafasi nzuri wanawake na hivi vyama ndani viti maalum vikaendelea badala ya kuvifuta.
Tunachotaka kusema, tunaangalia hali halisi, uwepo wa hivi viti maalum. Je, umekuwa na faida kubwa kwa wanawake wenyewe au umekuwa na matatizo gani kwa wanawake wenyewe wanaochukua nafasi hiyo, iwe ni diwani wa viti maalum, iwe ni mbunge wa viti maalum? Je, kumekuwa na matatizo gani kwao wenyewe? Lakini kumekuwa na tija kwao wenyewe na tija kwa taifa.
Kumekuwa na tija yoyote?
Ukiangalia kwao wenyewe wanaopitia kwenye viti maalum, kuna tatizo. Cha kwanza, wanawajibika kwa vyama vyao. Yani wanawajibika kwa vyama vyao, hawawajibiki kwa wananchi wa maeneo.
Wanawajibika
Kwa mfano kwa majimbo yao, iwe ni kata. Kwa mfano diwani wa viti maalum hawajibiki kwenye kata, na ukitaka kuthibitisha hawajibiki kwenye kata, kama kuna fedha yoyote ya maendeleo ya kata hapewi, hawezi kupewa diwani wa kata wa viti maalum. Anapewa yule diwani aliyopigania kwenye kata akashinda akachaguliwa na wananchi, ndio huyo anakuwa diwani wa kata na ndio mwenye mamlaka kwenye kata. Kwa hiyo yule diwani wa viti maalum yeye ni kama mtu wa kuvizia, ni kama mtu wa daraja la pili. Akitaka kuingia hata kwenye kata ni lazima akamuombe nafasi huyo mwenye kata, diwani wa kata.
mwenye eneo lile.
Hata kama kwa mfano ana fedha yake labda amesave, ameamua huyu mshahara wangu ninaopata, nimeona kuna shule moja pale kinaniuma kuona watoto wanakaa chini, ngoja nipeleke hata madawati au ngoja nipeleke vitabu hivi ambavyo viko kwenye nani kabisa vya kwenye silabasi yao, niwapelekee wawe na vile vitabu. Hawezi kuvipeleka bila ruhusa ya yule diwani wa kata au mbunge wa jimbo lile. Sio kama unaniona. Kwa maana anakuwa yeye sio atambuliki rasmi kama ni diwani, kwa maana hawajibiki kwa wananchi. Sasa kuna maana gani ya kuwa na mtu mbunge au diwani ambaye hawajibiki kwa wananchi na huku anakuwa analipwa fedha na za kodi ya wananchi? Sio kama unaniona hiyo. Kwa hiyo kuna huo ubaguzi. Na kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 13 ile kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha 5 kinakataza kabisa aina yoyote ya ubaguzi, ikiwa ni pamoja na ubaguzi wa kijinsia. Kwa hiyo utaona kwamba hivi viti maalum viko kikatiba kweli, lakini hapo hapo vinakiuka katiba hiyo, kwamba vinafanya vitu yani wanapofanyiwa au wa viti maalum Wanabaguliwa, wanakuwa kama watu wa daraja la pili, hawana ile hadhi kama wabunge au madiwani wa kuchaguliwa au wawakilishi wa kuchaguliwa.
Viti maalum.
Kwa hiyo kwa upande huo, na pia ukiangalia kwa mfano kwa upande wa bungeni, wale wabunge wa viti maalum hawezi kugombea nafasi ya waziri mkuu kwa mfano. Huo ni ubaguzi, kwa sababu wanaonekana
Waziri mkuu si anateuliwa? Hawezi kuwa
waziri mkuu anayeteuliwa anapigiwa kura na wabunge, si ndio? Lakini anatokana na kura za wananchi. Lazima atoke jimboni amechaguliwa na wananchi, ndio unaweza kugombea nafasi hiyo.
Ule waziri mkuu.
Lakini viti maalum unateuliwa na chama, kwa hiyo unawajibika kwa chama. Kwa hiyo mambo mawili nayasema hapa kwamba diwani anakuwa anabaguliwa, ana haki ya kupata mfuko wa fedha kwa ajili ya kuhudumia wananchi, na hana ruhusa ya kwenda kukutana hata na mwananchi katika kata ambayo yeye yupo. Lazima aombe ruhusa kwa yule diwani wa kata aliyochaguliwa. Sio kwa maana hata kama ana moyo wa kutumika lazima aombe kwanza ruhusa. Akimkataza, tumeona vikitokea kwa mfano anatoka diwani labda ni wa chama X. Chama X na diwani wa viti maalum ni chama Y. Sawa? Kama chama Y ni wa viti maalum na chama X ndo wakata, hawezi kumruhusu, anaona huyu tena anataka kuja kunipiku ili kesho apate udiwani hapa. Kwa hiyo kumekuwa na vitu hivyo kwa sababu tu hizo. Sasa tunaona kwamba hiyo ni kupoteza fedha kumweka mtu kuwa diwani lakini awajibike kwa wananchi, na huku maslahi yale mengine, kwa sababu mwisho wa siku diwani, mwisho wa miaka 5 diwani na wabunge wanapata kitu kinaitwa ile ya kuhudumia, inaitwa tenure benefits zile, kwamba mafao ya mwisho wa huduma yako miaka 5 wanapata. Madiwani Ndio.
Samahani kidogo. Mpenzi mtazamaji wa televisheni Tumaini, kipindi hewani ni Kahawa Chai, sehemu ya meza majadiliano. Na kama unataka kutoa maoni, ushauri au kuuliza swali, basi kuna namba inapita hapo chini ya televisheni yetu. Unaandika hapo maoni yako, swali au ushauri, na namba hiyo ni 0742 alafu 77 34 na mwisho unamalizia 44. Unaandika maoni yako hapo, baadaye hapa tutayasoma, ili kama ni swali basi na wageni hapa watajibu, au shauri na vitu vya namna hiyo. Ehe. Sasa labda tuna
Labda niseme watu waelewe, wasikilizaji, kwamba viti maalum vina matatizo mawili. Tatizo la kwanza ni ubaguzi wa wale wenyewe madiwani au wabunge wa viti maalum au wawakilishi wa viti maalum. Wanabaguliwa, wanakuwa kama madiwani au wabunge wa daraja la pili, hawana haki kama madiwani au wabunge wa kuchaguliwa. Hiyo ndio pointi ya kwanza. Lakini la pili kwamba hawa watu wanakuwa ni matumizi, wanakuwepo lakini kwao ni matumizi mabaya ya fedha za kodi za wananchi, kwa sababu unapokuwa na mtu au mbunge au diwani au mwakilishi ambaye hawajibiki kwa wananchi, lakini zinachukuliwa kodi ya wananchi, analipwa nayo, kama kuna sitting allowance, kama kuna mshahara, kama kuna zile mafao ya mwishoni anapata. Hiyo ni matumizi makubwa ya fedha za wananchi. Kwa mfano, ukiangalia mbunge leo, wabunge wa leo mwaka jana walikuwa wanapata milioni 12, mwishoni hapo kati wakaongezewa anapata milioni 16 kwa mwezi. Hapo kuna sitting allowance, wanakaa mara ngapi? 4 kwa mwaka. Sitting allowance kila siku anaweza kupata shilingi labda 220,000 kila siku. Alafu mwisho wa kazi yake miaka 5 anaondoka na milioni 300. Ukipiga hesabu ile kwamba wale ambao hawa kwa mfano sasa hivi tuna madiwani, tuna wabunge wa viti maalum 113. 113. Wabunge wa kwenye majimbo ni 29 tu. Si ndio? Kati ya wabunge 264 ni 29 tu. Sasa ukiangalia kwamba hawa wabunge 113 ambao hawawajibiki kwa mwananchi, si ndio? Na ukiangalia hata uwepo wao bungeni, wako wachache wanazungumza hoja za wananchi, lakini wengi unaweza kukuta mtu anaweza akakaa pale bungeni hata miezi 3 hajawahi kuzungumza kitu chochote. Ana sitting allowance, ana mshahara wa mwezi, na miaka 5 anachukua milioni 300. Wako watu wangapi vijana wamesoma mpaka vyuo vikuu, na wengine hao wabunge ni wa darasa la 7 tu.
Wako Watanzania wangapi wamesoma mpaka wengine ni madaktari, wamesoma baada ya chuo kikuu, baada ya kumaliza form 6 wameenda amesoma udaktari miaka 6, si ndio? Mshahara wao kwa mwezi unaweza kukuta ni 1,500,000, si ndio? Anakatwa na kodi, au 1,800,000 au shilingi 900,000. Sasa alafu kuna mbunge, kwa vile tu ni mbunge kwa sababu ni sehemu ya siasa, miaka 5 anatoka na kitita cha milioni 300 na sitini allowance na mishahara yake, yaani kwa miaka 5 anapata zaidi ya milioni 500.
Sawa, Dr.
Unaona hii?
Nkya, sasa kabla sijakuja kwako, sasa nyinyi mnataka nini? Mnataka kufanya nini?
Mimi nilitamani kwanza nijazilizie hapo kwamba pamoja na haya ambayo ameyaelezea dada Ananilea, lakini adha kubwa ambayo pia wanaipata wabunge hawa hii ya kubaguliwa ni pamoja hata na kutana vitendo vya ukatili kuanzia kule wanakochaguliwa, kwa sababu uchaguzi unakuwa ni watu tu wanavyojisikia kumweka mtu pale. Kwa hiyo wamekuwa wakikutana na vitendo vingi vya ukatili wa kijinsia, ikiwepo swala zima la rushwa ya ngono. Lakini hata pale wanapokuwa kwenye bunge, anapotamani kuongelea hoja, labda amekutana na mwananchi au mwanamke amemwelezea kwamba kuna tatizo fulani au kuna jambo fulani anatamani kuliongelea, anaweza akasimama akataka kuliongelea katika nia njema kabisa ya kutaka uwajibikaji ufanyike kama bunge au taratibu zipangwe kwa ajili ya kusaidia wanawake. Unakuta anabezwa pale pale bungeni na kuambiwa wewe kwanza ni wa jimbo gani wewe? Kwa hiyo pale unaona kabisa kwamba wanawake kama wanawake wanapata ukatili mkubwa hata wanapopitia kwenye hivyo viti. Yaani viti vile japanakaa wanaishi navyo, lakini bado haviwanufaishi kwa furaha kwa sababu hawawezi kuvifanyia kazi vile inavyotakiwa. Lakini zaidi pia viti hivi sasa hivi vimekuwa nini? Vimehodhiwa na kundi. Yaani kuna kundi maalum ambalo ni hilo, akitoka huyu wanapeana, na sio ambalo linakuwa tija kwa wananchi.
Yaani viti maalum anapeana, unajua hapa zikipatikana nafasi fulani watu fulani tu lazima wapate.
Ya, ni hao ndio wanapata, ni familia.
Familia fulani tu au fulani tu.
Sasa mada yetu hapa leo, mada yetu inasema viti maalum kwenye bunge, baraza la wawakilishi, madiwani, je, vifutwe?
Umeuliza
Nyinyi hasa mnataka nini? Vifutwe au?
tunataka vifutwe. Narudia, tunataka vifutwe. Tukitaka vifutwe sio maana yake kwamba wanawake wasiwe kwenye bungeni, wala hatusemi kwamba wasiwe kwenye mabaraza ya wawakilishi, hatusemi wasiwe madiwani. Tunasema vifutwe, kuwe na utaratibu mwingine mpya ambapo watachaguliwa kwa kura majimboni kama ilivyo kwa wanaume. Kwa namna gani? Tumetoa na pendekezo. Tunasema kwa mfano, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wilaya za kiutawala zikigeuzwa kuwa majimbo, tutaweza kupata, na kila jimbo liwakilishwe na mwanamme na mwanamke, yani lipate mbunge mwanamme na mwanamke. Maana yake tutaweza kupata uwakilishi ulio sawa na wa hadhi sawa kwenye nafasi za ubunge. Kwa mfano, ndio natolea mfano, si ndio? Kwa mfano tunajua katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna wilaya 138, 10 ni za Zanzibar na 128 ni za Tanzania bara. Zile zikigeuzwa kuwa majimbo, zile wilaya zikageuzwa kuwa majimbo, tutapata wabunge 276. Kwa sasa hivi majimbo ya wabunge wa majimbo wako 264, si ndio? Lakini wako wa viti maalum 113, sijui kama unaelewa. Kwa hiyo bunge la leo lina wabunge wengi sana, 393. Lakini kwa utaratibu huo wa kuchukua wilaya kuwa majimbo na kila jimbo liwe na mbunge mwanamke na mwanamme, tutakuwa na wabunge 276.
Sasa nani wilaya moja ikiwa kama jimbo, wakiwa na wawakilishi wawili, haoni hawa nao wataanza kugombania maeneo au?
Ndio. Ndio. Hapana, nitaeleza hilo. Kwanza nimalize kueleza hilo, kwamba tunavyotaka sisi kwamba kuwe na hivyo uwakilishi wa wilaya ziwe majimbo na kila wilaya watoke mbunge mwanamme na mbunge mwanamke. Unakuwa na wabunge 276. Sasa hivi tuna wabunge 264 ndio wa majimbo na wanawake ni 29 tu. Sasa ukiwa na hao alafu kwa sababu pia na hata watu wenye ulemavu wanahitaji pia uwakilishi bungeni. Tunasema tunaweza kuwa na viti 10 vya watu wenye ulemavu na kila Nani katika walemavu makundi tofauti, kuwe na wanawake na wanaume. Kwa hiyo kila kundi linakuwa, lakini majimbo yao au walemavu ni yale makundi yao walemavu ndio atawachagua, na wala sio atachaguliwa na vyama wala nini, ni yale makundi. Kwa hiyo watu wote maana yake tutakuwa na wabunge 286. Sasa toa wabunge 286, wabunge 393, ukitoa 286 unabakiwa na wabunge ngapi? 107. Hawa wabunge wote 107. Maanake umepunguza bunge, umepunguza gharama ambazo wananchi wanagharamia bunge. Bunge kila siku linazidi kuwa kubwa, lakini hawa watu 107 hawana tija kwa wananchi. Maana yake kwa sababu hapo ukiangalia 107 na sasa hivi tuna 113 wanawake wa viti maalum, si ndio? Sio kama unanielewa kwamba tumepunguza watu 107 bungeni.
Nimekuelewa. Kwa hiyo kwa maana hiyo hata gharama itapungua.
Tutapunguza kwa sababu ukiangalia mishahara ya mwezi milioni 16 kwa mbunge mmoja, ukiangalia sitting allowance kwa kila kiti, kila kikao shilingi milioni labda shilingi 200,000 labda na 20, ukiangalia ile mafao ya mwisho milioni 200 300, ukipiga hesabu ya haraka unakuta kwa miaka mitano hawa watu 107 ambao wanazidi watakuwa wamezidi hapa, unakuta ni kama bilioni zaidi ya 200.
Sawa.
Sasa bilioni 200.
Basi kwa sababu muda unaenda na nilitaka baadaye swali hili utanijibu kwamba hasa kwenye suala la tija au wakipatikana katika jimbo lile, wilaya imekuwa jimbo, wapo mwanaume na mwanamke, katika utendaji wa kazi kwa wananchi, tija itakuwaje? Tukirejea utanijibu swali hilo.
Sawa.
Mpenzi mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, mara tutarudi hapa tuendelee na mada yetu. Kumbuka mada yetu inasema viti maalum kwenye bunge, baraza la wawakilishi na madiwani, je, vifutwe? Asante. Mpenzi mtazamaji, tumerejea tena katika Kahawa Chai sehemu ya pili, meza majadiliano, na leo tunazungumzia viti maalum kwenye bunge, baraza la wawakilishi na madiwani. Je, vifutwe? Ninao wageni wangu Dr. Ananilea Nkya pamoja na Janet Mawiza. Ehe. Swali langu niliuliza, je, tija itakuwa wapi kwa wananchi kama watakuwa kwenye majimbo, jimbo wilaya imekuwa jimbo, yupo mwanaume na mwanamke, tija itakuwepo? Mwananchi wakiwa na shida wamfuate mbunge yupi? Yule wa kiume, yule wa kike? Je, tukiona wabunge wanaanza kuwenyewe kwa wenyewe, mambo yanaendaje? Tunafanyeje? Karibu.
Asante. Tija kwanza, kama tulivyosema mwanzoni, alianza kuongelea dada hapa. Kwanza ni mafanikio yale ya kuokoa yale mabilioni ambayo yamekuwa yakipotea bure wakati tunakosa pesa ya hata ya kuwalipia watoto bima. Kwa hiyo hapa zitapatikana, pesa itakuwa imepatikana, imeokolewa na watoto watakuwa wamepata huduma ya matibabu.
Kwa hiyo pesa itakuwa imeokolewa.
Lakini kingine ambacho tunakiona, wale wa bunge watakuwa na hadhi sawa, atachaguliwa mke na mume, wote watakuwa na hadhi sawa, watakuwa wanakaa kujadili namna ya kusikiliza matakwa ya wananchi na namna ya kuweza kuwasaidia wananchi. Watakuwa wanakaa pamoja sasa wanajadili, tofauti na hivi sasa ambapo kila mtu anaenda na muda wake na wakati wake na hamna mashirikiano ambayo yanatija. Lakini kitu kingine, tutakuwa tumepunguza swala zima la ukatili wa kijinsia, ambapo sasa watu watakao kuwa wanachaguliwa, yani wanabebwa na wananchi moja kwa moja na sio mtu. Kwa hiyo ile watu wataangalia uwezo. Wakitaka kuangalia ni uwezo. Kwa hiyo pale masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya rushwa ya ngono yatakuwa yamepungua. Hivi ndio vitu ambavyo tunategemea kuviona. Lakini pia tutaona swala zima la uwajibikaji. Watakuwa na uwajibikaji.
Mara nyingi wanapokuwa watu wawili alafu hawana mipaka, yani wote wanafanya kazi pamoja bila kwamba kuwekeana mipaka, wewe shughulika na huku, shughulika hivi. Mara nyingi inafika mahali Wanakuwa kama waelewani.
Hapana.
Hiyo inakuwaje?
Ngoja labda niieleze kidogo.
Mm.
Na maanake ndo sio kama ulikuwa umemaliza.
Yaani kwenye swala zima la mipaka wanasema kila jambo linavyoongelewa lina taratibu zake.
Yeah.
Kwa hiyo wakati huo wananchi wakiwa wameshaweka hivyo, kutakuwa na utaratibu ambao utakuwa wamepangiwa wa kwamba fulani utakuwa unashughulikia masuala haya, na wewe mwanaume utakuwa unashughulikia masuala haya, na mwanamke utakuwa unashughulikia masuala haya, lakini mtakuwa mnashirikishana kwa namna hii. Huu ni utaratibu ambao wanaweza kuwa umepangwa katika kufuatilia. Lakini kwanza tunachotaka kwanza kuchaguliwa na wananchi, lakini yani kwamba kila mtu amechaguliwa na wananchi wamemchagua. Unaona, kwa hiyo ana uwajibikaji kwa wananchi.
Mm-hmm.
Hiki ndio vitu kwanza ambavyo tunavyohitaji kuviona.
Labda niongezee kidogo, asante.
Mwisho.
Mm.
Navyoliona mimi kwanza, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kama unakuwa na wabunge wanachaguliwa wanaingia kwenye viongozi, yani wabunge, madiwani na wawakilishi wanaingia kwenye vyombo vya maamuzi kwa hadhi tofauti.
Mm-hmm.
Tumesema ni uvunjaji wa katiba huo. Tunasema kwanza kutakuwa hamna kuvunja tena katiba yetu, kile kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha 5 vitakuwa vivunji, kwamba katiba inakuwa inaheshimiwa, kwa sababu huwezi kufanya jambo ambalo linavunja tena katiba.
Mm-hmm. Kwanza hili linavunja katiba.
Ndiyo, kama unakuwa na ubaguzi, ukiwa na ubaguzi wa aina yoyote kama anavyobaguliwa watu madiwani na mabunge wa viti maalum, umevunja katiba. Kwa hiyo hilo litakuwa tumelikwepa. Lakini la pili ambalo ni muhimu, kutakuwa tuna taifa linazalisha viongozi walio bora katika ngazi ya ubunge, ngazi ya udiwani na ngazi ya uwakilishi. Kwa maana kwamba vyama vitahakikisha vinafanya kazi mchana na usiku kujengea uwezo wale wanaoenda kugombea majimboni, wanaume na wanawake, kwa sababu ushindani utakuwa ni mkubwa sana.
Mm.
Ushindani kutakuwa hamna viti vya bure kama kusema hata kama chama chetu akifanya nini watakaoshinda, kwa sababu sasa hivi ilikuwa wanaangaliaga watu wanaangaliwa kwa kushinda walivyoshinda, hasa kura za urais, ndio unapata idadi ya wabunge wa viti maalum au madiwani wa viti maalum, ndio unapata kwa njia hiyo.
Wengi. Mm.
Lakini sasa hivi haitakuwa hivyo, ni kwamba lazima kila anayeingia kwenye bungeni, anayeingia kwenye halmashauri kama diwani, ni lazima awe amechaguliwa na wananchi. Na ili uchaguliwe na wananchi, wananchi wa leo sio wa jana, wanaweza kufikiri na kutambua mtu. Maana kutambua mtu kwamba huyu mtu tunamuona akiwajibika kwenye kata yetu, tunamuona akiwajibika kwenye vijiji vyetu, tumemuona akifanya hivi. Kwa hiyo watapata wanawake ambao ni viongozi bora, watapata na wanaume ambao ni viongozi bora, yani wabunge bora, madiwani bora, wawakilishi bora. Kwa hiyo taifa litapiga hatua kubwa ya maendeleo.
Mm.
Na watafanya kazi kwa kila mmoja, watashirikiana kufanya kazi kweli kweli, kwa sababu kutakuwa ni ushindani wa majimbo sasa, kwamba jimbo gani ni bora.
Mm.
Kila anayeingia anajua kwamba anaweza bunge lijalo asirudi tena, kwa sababu ni wananchi hakuna mtu atasema wanichagua asinichague, viongozi wangu kwenye chama akiniona nitaenda bungeni kama viti maalum. Hiyo itakuwa haipo. Kila mtu anaingia kwa kuchaguliwa na wananchi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo itakuwa ni bora na matumizi sahihi ya rasilimali za wananchi.
Mm.
Kutakuwa hakuna kutumia rasilimali za wananchi vibaya. Tunapoteza bilioni zaidi ya 200, karibu 300 kwa kuwa na watu 113 wabunge wa viti maalum na madiwani vile vile. Sasa hivi katika nchi yetu tuna wabunge madiwani wa kata 3956 ndio wa kata. Wengine walioko juu yake ni wale wa viti maalum. Na hawa pia ukumbuke mwisho wa temu yao wanapewa labda milioni 50, milioni 70, milioni ngapi kwa ajili ya kumaliza muda wao, na sitting allowance na safari kwenda nje na nini, wanatumia rasilimali za wananchi. Kwa hiyo hiyo itakuwa imetusaidia. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kutakuwa vyama vitawajibika kutoa kubuni sera na kutengeneza, kujengea uwezo watu wanaoenda kugombea udiwani, ubunge na uwakilishi.
Mm.
Hiyo ni namba ya kwanza katika tija ya huo mpango tunaosema kwamba majimboni ndio kutakuwa sahihi kwa sasa hivi kuondoa. Alafu kutakuwa na usawa wa kijinsia wa hadhi sawa katika ngazi ya ubunge, ngazi ya udiwani na uwakilishi.
Mm.
Kutakuwa na wabunge, kutakuwa na madiwani wa hadhi sawa. Kwa hiyo taifa litakuwa limeinuka, usawa wa jinsia utakuwa umepanda katika ngazi zote za maamuzi. Lakini uwajibikaji utakuwa ni wa kiwango, kwa sababu Kila mmoja atawajibika.
Mm. Unaona muda unakimbia kweli kweli. Mm.
Na niseme kuna jambo ulisema kwamba hakutakuwa na mgongano. Kwangu mimi naona hakutakuwa na mgongano wa aina yote, kwa sababu cha kwanza sauti sasa yale maswala yanahusu wanaume, vijana wa kiume na watoto wa kiume katika jimbo yatakuwa na msemaji ambao ni mwanamume. Kwa sababu katika hali yetu ya kawaida, kama mwanamume wewe utataka jambo lako, kama una jambo ambalo linakusumbua bwana, kwamba siku hizi hali ya uchumi imekuwa mbaya, hebu tufikirie kama wanaume sasa hivi tufanyeje hali yetu ya uchumi iwe nzuri, hapa jimboni tufanyeje? Kutakuwa na mwanamume sasa ambaye kazi yake kubwa ni kusikiliza wanaume na vijana wa kiume na watoto wa kiume. Halafu hapo hapo katika hilo jimbo kutakuwa na mwanamke kazi yake kubwa ni kwenda kuangalia matatizo ya wanawake ya kiuchumi, ya kiafya, ya nini, atayasikiliza watoto wasichana na watoto wa kike. Kwa hiyo kutakuwa na mashindano makubwa katika kuhudumia umma, tofauti na sasa ambapo hata mbunge umboni jimboni wala diwani umuoni kwenye kata, wako busy na maisha yao, wanajua kwamba mpende msipende tutarudi kuwa madiwani.
Asante. Na hapa kuna ujumbe tu wanasema ni kweli ufutwe viti maalum, kama sisi tuliokuwa vijijini hatumjui mbunge wa viti maalum wala mbunge wa kuchaguliwa. Alafu mwingine anasema ukiangalia tu madiwani wa kata, mwananchi akipeleka tatizo kwa diwani wa viti maalum, diwani wa kata anachukua anamwambia asiingilie kazi zake. Ukiangalia diwani wa viti maalum ndio anafanya kazi kubwa kuliko diwani wa kata. Haya yalikuwa ni maoni. Naona muda kwa kweli hauruhusu, kama kule anayeongoza kipindi angeniruhusu kuongeza kamuda kidogo tungeweza kuhitimisha. Na hapo naona dakika nikiangalia hapa dakika imebaki, kweli tumemaliza dakika zote, lakini wamenipa dakika 2 za kuhitimisha. Labda tungesema tu angalau kwa sentensi moja tu wito. Tungeanza napo mama.
Asante. Wito wangu kwa jamii ni kuona namna sasa watakavyounga mkono swala hili la kukataa na kuviacha hivi viti maalum. Tunahitaji wabunge warudi kwenye majimbo ambayo tumeshauri yawe hizi wilaya. Huu ndio wito wangu mkuu ambao natamani kuona badiliko hili.
Dr. Nkya kwamba viti maalum vifutwe. Na malizia kwa sentensi moja wito.
Nasema vifutwe na vyama vianze sasa hivi, hata kabla utaratibu mzima haujaja, kuanzia mwaka huu hakikisha kwamba wanawake wanasimama kwenye nafasi, wanagombea kwenye nafasi zao kwenye kata na kwenye majimbo, wawe viongozi katika level hiyo, ili tujenge nchi yetu katika usawa. Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, hivyo ndio tunavyohitimisha kwamba wageni wangu katika mada ya leo inayosema viti maalum kwenye bunge, baraza la wawakilishi na madiwani vifutwe. Wageni wangu wamesimama katika msimamo huo siku hii ya leo. Nilikuwa na Dr. Ananilea Nkya pamoja na Janet Mawiza.
Asante.
Wote hawa wameongea vya kutosha katika kipindi hiki cha Kahawa Chai sehemu ya pili, meza majadiliano, na mimi naitwa January Nchimbi. Usiondoke, endelea kufuatilia vipindi vyetu vingine vinavyofuata hapa Televisheni Tumaini. Kwa heri.